Kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Ninachotaka kukijua ni kile unachokimaanisha nyuma ya usemi wako huo.
Sina ninachomaanisha.
Hatua nilochukua ni kwenda kuwapima tu wanangu ili niweze kujiridhisha na kauli ya mama yao. Baada ya kutoka majibu, nadhani ndo nitajua nini cha kufanya.
Unadhani kwamba anataka kunyang'anya watoto wako kinyume na utashi wako?
Nimeshakwambia mwanzoni hili jambo sikuliwaza sawa sawa. Baada ya kukaa na kujiridhisha, nimegundua sikupaswa kufanya hivyo.
Najua na nataka kujua ni hatua gani ulizochukua ili na mimi nione ni kipi naweza kukushauri tuone tija yake.
Maisha ni namna ambavyo nyinyi wenyewe mnaamua kuyapeleka.
Ulisema kuna tatizo limetokea huko hapa kwa ajili ya kunielezea. Ni tatizo gani hilo?
Wakati tukiwa hotelini na baba tulipoenda kwa ajili ya mapumziko, mimi na mwenzangu tulifanya kama tulivyopanga na Sharon akatoweka. Lakini ghafla Aunty Jane alipokea simu ambayo haikuwa nzuri.
Alipokea simu haikuwa nzuri?
Ya, alielezwa kwamba Dr. Momba amekufa kwenye ajali.
E Mungu wangu. Sasa mipango yote itakuwa imeshaharibika.
Ila wakati hayo yakiendelea, baba alipokea simu kabla hajaamuru kurudi nyumbani. Alielezwa kwamba yupo hai, ila sijajua bado anaendeleaje.
Afadhali moyo wangu umepata faraja. Sasa wahi kurudi nyumbani ili baba asije akarudi akakukosa akapata wasiwasi mwingine.
Ila kile ulichokipanga kinaweza kuendelea tena.
Usiwe na wasiwasi kwa sasa, rudi kwanza nyumbani, mengineyo nitakwambia baada ya kupata taarifa kutoka hospitalini, sawa?
Sawa, ila mpaka sasa hivi sijajua bado Sharon alipo. Maana ni mimi peke yangu ndo ninayejua kwamba Sharon hajapotea, ila ni mpango tu tuliopanga.
Usijali binti yangu, wewe nenda nyumbani. Kinachoendelea mimi nitakujulisha. Hakikisha hakuna yoyote anayejua siri hii.
Huyu binti ni nani? Na mbona kama jambo mnaloongea ni nyeti sana?
Hapana mume wangu, huyu ametumwa na msaidizi wetu kule ofisini. Binti, nenda kamwambie ujumbe umefika eh? Asiwe na wasiwasi.
Binti, hebu subiri kwanza. Mke wangu, mbona moyo wangu hauridhiki na ujumbe unaonipa hapa?
Nenda binti. Mwambie nimepata ujumbe.
Wewe binti, hebu subiri kwanza. Hapa sio bure. Kuna sababu kubwa ambayo mimi siijui. Alafu huyu binti, mbona kama sura yake inataka kunijia akilini? Kuna usalama hapa kweli?
Mke wangu.
Laura, baba yako ana hali mbaya sana kutokana na ajali aliyoipata. Na hivyo unavyoona tunapambana kuhakikisha tunaokoa maisha yake.
Dr. Martin, kwa sasa mimi ni mkubwa. Naomba uniambie kama kuna matumaini yoyote ya kupona kwake. Usinifiche kwa chochote.
Ni mapema mno kuzungumzia kuhusiana na matumaini, lakini tunachopambana kwanza ni kuhakikisha afya yake inaimarika zaidi.
Na ni ajali tu au kuna kingine cha ziada?
Unajua ameletwa hapa toka amefika hajawahi kuzungumza. Hivyo kufahamu kwamba kuna kitu gani kingine kilitokea yeye kufikia hapo na kuwa sina jibu sahihi. Nafikiri tungehitaji muda. Atakaporudisha fahamu zake na kuwa vizuri, tutajua kuna nini kilitokea.
Mr. Mumba amepatwa na nini? Hivi kuna mtu mnafiki zaidi yako? Eh? Hata huoni haya.
Haya, unajifanya eti kulia. Huko ndo sababu ya kila kilichotokea.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Hauwezi kujua maumivu ambayo unayapata. Umenielewa eh?
Nilikuwa mtoto mdogo wakati unafanya hayo ulikuwa unatufanyia. Kwa sasa nishakuwa na unazidi kunikuza. Kwanza, huoni haya mwanamke wewe, eh? Yaani uliondoka kwenye familia yetu, uliondoka kwenye upeo wetu. Sasa hivi unakuja unataka kutolea baba yetu. Kwa taarifa yako bado tunamhitaji.
Laura, nyie ndio mliondoka katika maisha yangu mimi. Mimi sikuondoka katika maisha yenu. Tena bado nilikuwa na wahitaji na kuwapenda.
Kwa taarifa yako sisi hatukupendi. Ondoka, usituletee uchuro hapa.
Raula, wewe ni nani unayenikataza nisimuone mume wangu?
Mimi mtoto wa Dr. Mumba na nina haki zote. Ondoka.
Jeni, nafikiri ungeepusha shari. Sioni sababu yoyote ya kuendelea kugombana. Ushauri wangu, ungemsikiliza mtoto wako na ungeondoka.
Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini ananifanya mimi kama mtu wake?
Kumbuka huyu ni mgonjwa, hivyo nafikiri sio muda sahihi hapa hospitali kuanza kubishana bishana, na sio utaratibu wa hospitali. Kwa hiyo ningekuomba uende. Unawezaje kumjibu hivyo mama?
Amenikera sana. Yaani kila kilichotokea hapa amesababisha yeye. Alafu anaanza kuja anaanza kulialia kinafiki tu.
Halo. Nimeitwa hospitalini, kuna tatizo kubwa. Kwa muda tutaweza kuonana. Ila ngoja kwanza nione hali yake alafu nitakujulisha. Sawa sawa. Samahani dada.
Bila samahani, karibu.
Asante. Naulizia wodi namba 5.
Mgonjwa wako nani?
Dr. Mumba.
Haya, utaenda hivi, kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 utaingia.
Laura, hakukuwa na sababu yoyote ya msingi ya wewe kuzozana na mama yako wakati baba yako akiwa katika hali kama hii amelala kitandani.
Amenikera sana. Yaani kila kilichotokea amekisababisha yeye. Alafu anakuja hapa anaanza kujiliza kinafiki. Isitoshe, hata hivi tunavyoongea hapa, hatujui sababu gani baba alikuwa amechukua vile vipimo. Alafu anakuja analeta mambo mengine. Chanzo cha uamuzi wa baba alikuwa ni yeye.
Okay, pamoja na hayo yote unaozungumza, lakini bado yule anabakia kuwa ni mama yako.
Shikamoo.
Oh, marahaba, vipi?
Sawa. Kuna nini kwani? Maana umenipigia simu nikiwa nakaribia kufika nilipokuambia nakwenda.
Baba amepata ajali mbaya sana na hatujui kama atapona.
Ilikuwaje mpaka akapata ajali hii?
Justin, mpaka sasa hakuna anayejua kitu gani kimetokea
Habari yako?
Salama, karibu.
Samahani, nilikuwa nataka kujua Dr. Momba amelala chumba namba ngapi?
Amelazwa wodi namba 5. Kuna wodi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Ya mwisho kabisa utaingia.
Mwisho kabisa Kuelekea huku.
Yes.
mpaka baba yako akapata ajali. Kikubwa yuko hai na sisi tunapambana kuhakikisha anakuwa sawa.
Anaendelea Dr. Momba?
Hali yake bado haiko sawa kama mnavyoiona.
Muda mfupi uliopita alikuja kuripoti kazi yake juu ya mke wake. Nitampata wapi mke wake? Bila shaka hawa ndio watoto wa huyu mama, si ndivyo?
Alikuwa hapa muda si mrefu na sikutaka awe hapa. Bila shaka nadhani mtakuwa mmepishana naye kwa sababu hamumjui.
Alikuwa hapa?
Ndiyo, na ameondoka sasa hivi.
Alitakiwa kuwa hapa kwa sababu kuna maswali kadhaa anatakiwa kunijibu. Tunampataje?
Tangu wakati ule tumekuwa tukiuliza kila mahali bila mafanikio yoyote, na hata hapa hotelini mtoto huyo hajaonekana.
Lakini meneja, hii ni hoteli yenu ni kubwa sana. Sasa kwa nini tusiende kuangalia katika CCTV kamera hizi? Hii nijue mwanangu aliko ni wapi.
Ni kweli zipo, lakini zina utaratibu wake wa kuangalia. Huwezi ukakurupuka tu, lazima zianzie kwa uongozi, na uongozi wenyewe wanatoa ruhusa pale ambapo wanaona ripoti ya polisi.
Lakini sasa kwa mfano mtu ametekwa. Sasa nyinyi ndio mtoko mnachelewesha kabisa mtu kupatikana, pengine kudhuriwa kabisa.
Uko sahihi, lakini kanuni na sheria ziliwekwa ili zifuatwe. Labda zinaweza zikavunjwa pale tu ambapo panakuwa panatokea na dharura.
Samahani kidogo. Hello, Afande Sanford. Mimi niko hapa The Grand Villa. Wewe ukifika tu hapo reception, ulizia ofisi za manager zilipo watakuelekeza. Ndio niko humo. Okay, hamna shida.
Kama kumkosea bosi, wacha tu nimkosee. Siko tayari kwenda jela kwa kosa ambalo si la kwangu. Na kwa siku ya leo akirudi, anakutana na upotevu wa mtu mwinginewe tena. Hapana. Siko tayari kwenda jela kizembezembe.
Vipi, mbona haraka haraka na mizigo hiyo? Safari ya wapi?
Yaani bora umekuja muda mwafaka kabisa. Nimepata dharura, natakiwa niondoke sasa hivi. Kwa hiyo akija bosi Jordan, mwambie nimepata dharura nimeondoka.
Mimi sifanyi kazi hiyo. Kaa hapo msubiri mpaka mwenyewe aje. Mimi sitoi ruhusa wakati Shauni bado hajapatikana hapa.
Wewe sio bosi wangu. Ninakupa tu taarifa ili uweze kuzifikisha na si vinginevyo.
Sasa kama mimi sio bosi wako, si ndio ukae umsubiri wewe bosi wako akija ili umuombe ruhusa vizuri.
Tandi, hivi unajua usipende kuletea mambo yako ya kitoto wakati mwenzio na matatizo na nataka niondoke haraka haraka hapa.
Hivi nani mtoto wa kumdanganya? Nani asiyejua kama unatafutwa na polisi? Mpaka baba anajua unatafutwa na polisi. Kwa hiyo kaa hapo uwasubiri waje ili mradi uwaambie vizuri. Kama wewe unajifanya kweli kijike, toka nje, alafu nipige kelele, majirani waje, alafu waambie vizuri unakimbia kwa sababu gani.
Hivi lakini Tandi, mbona nifanyia hivyo lakini jamani?
Jamani Tandi, ina maana sisi ulivyokuwa unatutesa kipindi kile, sisi hatukuwa watu eh? Ila wewe sasa hivi ndio mtu. Kaa pale umsubiri mpaka aje ili ukahukumie vizuri makosa yako hayo uliyotenda. Kurudi pale kukaa. Huwezi simama hapo mpaka bosi wako.
Sasa meneja, tukitumia ubinadamu, eh? Yaani wewe huwezi kuniunganisha na uongozi wako ili twende kwenye hizo CCTV kama tutizame.
Kaka, nimesha kuweka wazi katika swala hili kuwa hata wao wenyewe wakiwa wanataka kufanya jambo hili, huwa kwanza inakuwa tukio limesharipotiwa polisi.
Lakini meneja, mimi nashangazwa kidogo. Ili tukio limetokea hapa hotelini kwenu, si ndivyo? Sasa nyinyi ndio mnapaswa kuripoti.
Ni sawa, lakini umeripoti tukio hili tayari ukiwa umesha check out. Kwa maana hili sio tatizo letu tena.
Oh, Bwana Jordan, kwa ujumbe ambao nimekupatia mapema, nilitegemea ungetuletea mtuhumiwa wetu kituoni.
Afande Sanford, mimi sikujua kama swala hili lina uharaka kwa kiasi hicho.
Ukishaambiwa jambo fulani na chombo cha dola, basi ujue tayari kuna uharaka. Nawe kama raia mwema, basi unatakiwa kuchukua hapo hapo jukumu lako. Hivyo basi, namhitaji mfanyakazi wako wa ndani haraka sana kituoni. Sikiliza, hivi sasa hapa unatakiwa kuacha mambo yako yote haya ili uongozane pamoja nami, kwa sababu iko hivi: mumewe alikuja kuripoti kituoni muda mfupi kabla ya kupata ajali, na tuliona kuwa ana hoja fulani, lakini baadaye ajali ndio imetokea. Kwa hiyo namhitaji mke wake, kuna maswali kadhaa ya kunijibu. Naomba haraka sana iwezekana tumpate sasa hivi.
Sawa, hamna shida. Samahani sana kwa usumbufu nimekusogeza.
Asante dada.
Nisubiri kwenye gari.
Sawa afande.
Sawa sawa. Bwana Jordan, una tatizo lolote jingine?
Kiukweli nikiwa mkweli kabisa nilishindwa kuwapa ushirikiano wa kutosha. Kwa kuwa nimechanganyikiwa sana. Yaani mpaka ninavyozungumza nayo hivi sasa sijui binti yangu alipo ni wapi.
Pole kwenye hilo, na tukifika kituoni tuweze kufungua shauri hilo, lakini ingawa bado muda wa kusema kwamba tuhukumu kwa sasa haujafika. Kwa kawaida mtu akiwa ametoweka lazima yapite masaa 24 ndipo unaweza kufungua jalada, lakini tutajua jinsi ya kufanya. Kuna kitu kinanijia kidogo kiakili. Hivi hauhisi kwamba kupotevu wa huyu binti yako mpaka hivi sasa kunahusiana moja kwa moja na mfanyakazi wako wa ndani?
Hapana, mimi sikufikiria kitu kama hicho na siwezi jua chochote kile.
Aha. Haya basi tutajua cha kufanya. Sawa sawa. Haya. Haya.
Hivi waifu, ni lini tumeanza tabia ya kuchezeana michezo michafu humu ndani?
Mr. Henry, unajua unanishangaza. Mimi sikumbuki kama nilishawahi kukuchezea mchezo mchafu wala msafi.
Ujue sifanyi utani hapa. Nataka kujua huyu binti ni nani na alikuja hapa kufanya nini?
Unajua sasa umeanza kutengeneza hadithi kichwani kwako. Huko kusoma kwako novo ndo kuna kufanya uwe hivyo. Nimesha kueleza yule ni nani na amekuja kufanya nini. Tatizo ni nini hapo?
Wewe ni mjanja wa kucheza na maneno ya watu, lakini nataka kukwambia hunizidi ujanja kwa lolote lile. Nitakuja kujua tu huyu binti ni nani na alikuja hapa kufanya nini, na nitakapokuja kujua kuna mpango mnapanga kuufanya, mateso yatakuwa juu yako na sitakuwa na msalie mtume kwa wakati huo. Kweli nakwambia.
Unajua Rene, mke wangu, toka nimekuoa nimekuwa nikikusikiliza katika kila kitu, na hii imenifanya niishi katika utashi wako tu, ila nadhani haya maisha inabidi yabadilike sasa.
Unamaanisha nini mume wangu kuzungumza hivyo?
Namaanisha nini? Na maana wewe huoni humu ndani hakifanyiki kitu ambacho wewe hutaki. Kila kinachofanyika ni kile unachokitaka wewe. Nyumba ijengwe vipi ni wewe umeamua, kama ilivyo. Angalia mfano mdogo tu leo, umeamua unaenda popote unapotaka wewe, hakuna kushirikisha, hakuna kutoa taarifa. Haya kweli ndo maisha? Alafu hivi watu wote duniani wanaishi kama tunavyoishi mimi na wewe? Yaani hakuna hata kuhoji kwamba hiki kwa nini kikae hivi, na nikikupinga kidogo tu, yaani unaona kama sijakutendea haki kabisa. Kweli nadhani haya maisha sasa basi, utaishi ninavyotaka mimi. Utaishi ninavyotaka mimi.
Hey, hello baba.
Hebu niambie Rene, ni kitu gani kinaendelea? Maana tangu tumetoka kule ofisini naona mambo kama hayako sawa.
Hamna, mimi sijazungumza naye chochote mama leo. Yaani tangu tulivyorudi nyewe mlivyoingia ndani, sijaongea naye chochote. Kwani kuna nini kimetokea?
Kuna jambo ambalo mimi naona wewe unajua, ulikaa wewe na mama yako wawili tu mkaongea. Naomba uniambie.
Hivi wewe, yaani mimi naongea na wewe, mwanamke unaongea na simu, hivi ni dharau? Na maana mimi naongea pumba, napoteza muda.
Huyu mbona naye ananikatia simu wakati bado nataka kuendelea kuongea naye? Kuna nini kinaendelea hapa?
Unajua mimi nashindwa kukuelewa. Unataka kujua nini? Nikueleze nini mpaka uelewe? Ni nini unachotaka kujua?
Nataka kujua hicho nisichokijua. Nieleze ili nisiwe nyuma ya pazia sasa. Ndiyo, nataka kujua.
Unataka kujua kilicho nyuma ya pazia.
Nataka yes.
Na maana mimi naongea pumba, napoteza muda.
Huyo mwanamke uliozaa naye mumewe yuko mahututi hospitalini.
Wewe inakuhusu nini?
Sasa jiandae kujibu majibu mazuri kisheria. Si umetaka nikujuze?
Aha.
Nimeshakujuza.
Endelea tu. Endelea kujifanya mjanja. Yatakutokea puani mshenzi.
Haisaidii.
Tandi mwanangu, nakuomba niruhusu niondoke, nitakupa hata zawadi.
Eti zawadi. Alikwambia na shida zawadi yako ni nani? Wewe kaa hapo, umsubiri mpaka baba arudi, umwage unaenda wapi na kufanya nini?
Hivi wewe unafikiri una uwezo wa kunizuia mimi nisitoke humu ndani?
Sasa si ndio ujaribu kutoka tuone. Uone kama sijaita majirani humu ndani kapiga kelele. Yaani ndio ukifanya hivyo ndio utakuwa utoki na tena utajiongezea kesi nyingine. Jaribu uone.
Hivi Unafikiri mimi najali nini kwa sasa hivi? Yaani mimi sijali chochote kile.
Sasa kama hujali si ndio ujaribu au nianze kupiga kelele? Majirani!
We mtoto.
Kama hutaki kakae pale, umsubiri baba arudi, useme unataka kwenda wapi na useme Sharon pia yuko wapi.
What? Hujasikia au?
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Sister Laura, majibu ya vipimo tulivyofanyiwa yatatoka lini?
Justin, hebu kuwa na roho ya huruma basi. Tazama hali ya baba jinsi alivyo hapo, hata hajiwezi.
Lakini ni wao ndio walioamua hali kuwa hivi. Na unadhani mimi nitakuwa na mapenzi nao baada ya kilichotokea?
Hata ukikasirika haisaidii kitu mdogo wangu.
Nadhani hali yake ikiendelea hivi itabidi tumhamishie kwenye chumba chenye uangalizi maalum.
Kwa hiyo mpaka sasa hakuna tumaini lolote?
Ngoja kwanza tuone kesho hali yake itakuwaje.
Sister Laura, hebu njoo nje tuongee kwanza.
Laura, nafikiri Justin hayupo katika mudi ya kawaida. So ungetoka ungemsikiliza. Najitahidi kumtuliza akili yake ikae sawa.
Sawa, nimekuelewa. Unasemaje Justin?
Nimeshakwambia tukiwa nyumbani. Nimekutana na baba na ameonyesha kunitambua. Hana shida na sisi.
Ndio uliniambia, lakini sioni sababu ya wewe kuliongelea hili wakati huu.
Naongea haya kwa sababu mpaka sasa yule aliyelala pale kitandani namuona kama mtu mwingine tu. Na tunahitaji kuwa karibu na baba yetu.
Justin, kumbuka ni baba yetu ametulea kuanzia tukiwa wadogo mpaka hapa tulipofikia. Mimi siwezi kuridhia na siwezi kukubali kuwa na mtu mwingine.
Sister Laura, kama wewe huwezi, mimi Justin tayari nimeshafanya uamuzi wangu. Eh? Sawa sawa. Kwa sababu yeye angeamua kukaa kimya, nisingekuwa na shaka naye na yote asingefika hapa. Alafu ni kwa nini aliamua kumfukuza mama wakati ndiye mzazi wetu halisi?
Kwani wewe huoni kuwa mama ndio chanzo cha matatizo yote haya? Na kilichomleta hapa ni unafiki baada ya kujua ni wapi amekosea.
Mama yangu sio mnafiki. Mama yangu sio mnafiki kabisa. Mnafiki ni yule aliyelala pale kitandani ndio mnafiki.
Unapomuhisi mtu kwa kitu kikubwa kama hicho, ni lazima uwe na uhakika nacho, na ndio maana nataka kujua uhakika wenyewe uko wapi.
Wewe baba, cha kufanya nenda kamwambie polisi, yeye atajua ukweli uko wapi.
Mimi mnanionea bure tu. Mimi sijui mtoto alipo. Bosi, wakati mtoto anapotea tulikuwa wote.
Hapa lazima utazungumza. Yaani afikipa afebeki. Ijejua ije mvua.
Ili mradi gari lako lipo kwako, naomba uniache na uhuru wangu. Na kingine, kwangu hapo usikanyage. Kaendelee na maisha yako, niache na mimi na maisha yangu.
Sikiliza, nisikilize basi. Kwani kuna kitu kingine nimekosesha ziada?
Tandi, Tandi. Ila baba ena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama ena Tandi kutwa isi vitimwi, nyumba yake na Jordan na kuwa sumu, mana visa vya mama Tandi havieleweki, mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri.
Akina Tandi